Ikawa vile vile suluhu nini 1-1. Tumewafunga nao wamerudisha. Wanataka kupata goli la tatu, hajataka Robertinho. Kamuingiza Boko, kamuingiza Onana. Hajataka kushinda, sijui vipi. Umeona eh? Sababu ya Kibu ndio imeharibu kila kitu kumtoa.
Kwa Kibu litakuwa baki.
Yaani yule pale alikuwa anawachachafa kishenzi wale pale wachezaji.
Kibu jeshi.
Wale Waarabu walikuwa wameshakubali kabisa kila kitu. Sababu yule alikuwa anakaa peke yake kule, akishaupata mpira ana uwezo kwanza, ana nguvu, anaingia kwenye box. So umeona hata ile goli lake alofunga. Katumia nguvu zake kupata goli kama lile. Kumuingiza yule Bisho kama Fally Ipupa, ndio matokeo yake yamekuwa vile.
Onana ni kama Fally Ipupa.
Si huyo Onana.
Onana ni kama Fally Ipupa, wife anasema. Ni kweli anacheza mpira. Wewe mwanajeshi Kibu jinsi alivyocheza pale, Onana mwenyewe yani akasome. Kwa hiyo tuwakubali kwanza kwa watu wa nyumbani kwamba tumkubali kwamba mtu wa nyumbani kwamba Kibu ni mashine. Kibu wewe ni mashine. Lakini unapotolewa Kibu tena unapoingiza Onana unakopa ukaa pale sasa yani sasa umetoka kula embe dodo unapewa ndimu. Wewe ugwadu ujua ugwadu. Lakini kwamba Kibu ni mashine, Onana angetusubiri kidogo. Sio wakati wake.
Sawa. Jumatatu kidogo tu. Jumatatu mna Azam. Mtakuwepo hapa hapa.
Jumatatu Azam hapo.
Mkaribishe sasa kwa hiyo mkaribishe.
Namkaribisha Ni wajibu yake, haina haja ya kumkaribisha.
Aje atoe stress au atapata stress tena?
Anajua mimi lazima mke wangu nije naye.
Na Azam. Uje naye. Atapata stress au
Mungu tu atupe afya njema. Hakuna. Azam si anajua kabisa. Azam ni kama mke mdogo. Unajipigia unavyotaka.
Masini utakuwepo Jumatatu?
Mimi nitakuwepo, kwani nisiwepo? Sina msapoti. Lazima niwepo nije nimwangalie Hashimu Igwe, maana amejitapa sana, nataka nione. Maana anajitapaga afu hakuna chochote anachokifanya.
Hakuna shughuli.
Hamna shughuli yoyote, akishakaa zake huko kwenye kiti na Ally Kamwe, shughuli imeisha. Unatakiwa ukaze, sio unaongea ongea kwenye mamidia afu hamna lolote. Kaza hapo Jumatatu, mnazingua tu nyie Azam.
Unganisha. Zaka za kazi. Huyu anasemaje kwamba Shimuibwe anapigwa bawa, Shimuibwe. Shimuibwe Azam. Umeona mwe? Zaka za kazi anajua kabisa Yanga inafanyia kitu gani. Sisi yule bale tunakuja kumpiga hapa Benjamin Mkapa. Na uwanja ili hapa ili tunakuja kumdunda sisi. Chamazi ni kama uwanja wetu. Tukicheza akitaka Chamazi tunamfunga, Benjamin tunamfunga popote. Sisi tuna watoto wadogo injini kali kina yao yao. Oh, kina Romalisa. Sisi tuko vizuri, kuna mabeki bora. Kwa hiyo sisi tunasema Azam tumemaliza shughuli yake hapa.
Bwana.
Ngoma walikuwa wamepamiliki vizuri sana.
Ngoma.
Mipira wanajua kuisambaza pembeni, naenda Kibu anachukua mipira anaingia kwenye boksi. Alikuwa na speed mpaka tukaanza kurudisha yale magoli. Sasa kipindi cha hichi cha mwishoni sasa ndio wakaja kurudisha lile goli lao. Hesabu ya Kibu imeniuma sana. Huwezi kumuingiza Onana na kati Onana mechi kibao tu anazingua. Ndio maana wanasema yule sharobalo ni tozi sijui. Umeona eh? Huwezi kumwacha Fili nje. Fili kakupa matokeo mechi ya Singida ngumu. Anakuja kufunga goli sio dakika 80 na ngapi, unakuja kumuingiza Onana, unakuja kumuingiza Boko. Boko sasa aliingizwa kwa sababu ya mipira ya juu. Umeona eh? Boko mipira ya juu anajua kuiwin. Umeona? Lakini kiufupi hii game tulikuwa tuna uwezo wa kutoka hata 2-1. Goli lile la pili kuja kurudisha wale faulu ile swali icheza sijui Baleke, swali icheza nani sikumbuki. Mpaka wamekuja kupata, wanaacha kuja huku kulinda, wanaenda kuzozana ugomvi. Kule wanazozana, wenzao wameanzisha mpira chap, wamekuja kufunga goli. Umeona? Sasa yani matokeo kama haya kwangu mimi unaona mabaya.
Sawa, nimeongea na baadhi ya mashabiki wa Simba wachache, wengine wameshaanza kusema kocha bwana hana kikosi cha kwanza. Wewe ni mshabiki wa Yanga na kwenye mechi za Simba nyingi umekuwa ukija ukimtazama Robertinho, maneno ni kweli kocha kweli hana first 11?
Kocha anawezekana asiwe na first 11 kwa sababu timu yenyewe haina first 11. Utapataje first 11 wakati timu haina first 11?
Hebu tuweke, yaani timu yenyewe haina first 11.
Utapataje first 11 wakati timu haina first 11? Wachezaji wote wazito. Ila sema kocha ana bahati, anapata matokeo. Hiyo ndio bahati inayomlinda kocha. Na sisi wabongo ujue washabiki ni wanaona kuliko hata kocha mwenyewe.
Vyovyote ambavyo unapenda, kama tulivyokuona wakati inachezwa nyimbo ya Alikiba ukawa unaruka tu.
Tumekuja kuisupport Simba. Sisi wa timu ikicheza Simba katika mechi za kimataifa kama tunaona timu ya taifa imecheza. Kwa hiyo tunaichambua, tunakuja kuiangalia, tunakuja kuishabikia. Kama ulivyoona nilikuwa nashangilia.
Tatizo moja tu la timu ya Simba, haishindi bila kufungwa. Hilo ndio tatizo. Basi. Yaani Simba haipati matokeo mpaka ifungwe.
Kwanza ruhusu goli.
Sasa inaporuhusu goli inakuwa ni matatizo. Alafu wenyewe wana makosa katika sabu. Umeona bwana, kama leo Kibu ilikuwa haina haja kumtoa Kibu kumuongeza Onana. Umeona, lakini labda kweli kocha aliona mazuri kwamba amtoe Kibu amuongeze Onana, lakini Onana ni bisho, ni mchezaji tu ambaye alikuja kwa mbwembwe nyingi, lakini kwamba matokeo ni madogo kuliko matarajio. Umeona, wachezaji kama wale hataki kucheza mechi kubwa kama hizi. Lakini wanavyomuona yule, mechi zinazokuja huko, wanapokwenda huko wajiangalie, kwa sababu wanakwenda ugenini na wale watu leo ni kama wametoka 3-2, wana goli la ugenini. Kwa hiyo wajiangalie, na ndio maana nasemaje, ukuta wa Simba ni kama ukuta wa udongo, kwa sababu ukiumwagia maji unaporomoka. Umeona mchezaji wa Simba pale kuanzia full back zote mimi sizielewi, beki zote sizielewi, na ndio maana watu wanapata matokeo. Kwa hiyo wajirekebishe kuhusu beki na kocha wao jinsi sabu anavyofanya ajirekebishe vile vile.
Simba leo wameanza bila typical striker. Walikuwa na Kibu, Chama, Saido Ntibazonkiza. Hii imechangia kuwa katika wakati mgumu.
Kibu, Chama na Saido. Unaona mara pili wakabadilisha, unaona Kibu akaenda pembeni kidogo, ikawa kidogo afadhali. Wakamtoa Miquissone kwa sababu Kibu, Miquissone na Kibu, Miquissone na nani huyu Saido. Tuseme Saido na wenzie wana lundo la wachezaji ambao ni wazito, yaani sio wepesi sana. Kwa hiyo ndio maana hata kocha akamtoa mmoja akamuingiza mwingine, kwa sababu aliangalia kabisa kwamba wewe Miquissone kwa sababu wewe mzito, hebu toka nje kidogo. Lakini tatizo lao ndio hilo. Sasa anajaribu mifumo katika mechi kubwa kama hali ni sio kweli.
Tumeona Simba wameshinda lakini wametoa sare, wametoa sare. Wakati wanapata bao la pili pressure ilikuwa kubwa sana, wakajisahau wakaruhusu goli la kusawazisha. Unadhani tatizo lilikuwa ni nini?
Tatizo kuna kujisahau, unakumbuka? Tatizo liliona eh?
Hii tatizo niliona. Lile tatizo la Simba pale goli la pili. Tatizo lilikuwa wapi ujue? Ulitokea mzozo katikati pale. Inonga anawakumbusha midfield kwamba jamani, hilo swala la kwenda kwenye mzozo wachezaji wote halitakiwi. Njoni tumaki watu kwanza. Sasa wachezaji wa Simba, baadhi ya wachezaji wakajifanya enda kwenye ule mzozo. Wakati wanaenda kwenye ule mzozo, ule midfield kapiga mpira upande wa pili. Jamaa karudisha ndani, watu wameunga. Inonga anza kulalamika, niliwaambiaje? Watu njoeni tumaki kwanza kwenye sehemu ya tukio, anatakiwa aende kapteni tu. Ndio akaongea na kocha bana, akaongea na refa bana, hapa umetonea. Umeona? Lakini kilichofanya mtu sio kapteni, anaenda kulalamika kwa refa. Refa hawezi kusikiliza, anakupata kadi. Ndio kilichotokea pale. Dogo la pili.
Unadhani shughuli imeisha?
Shughuli imeisha. Mpira lakini dakika 90 unaweza kwenda kufanya maajabu. Kwa sababu hao sasa hivi wana aggregate 3-2. Goli nini silipo? 3-2 hadi sasa hivi. Na hao kule wanaenda kufungukaga vibaya mno, wanafyatuka vibaya mno, wanatafuta matokeo. Umeona, lakini mimi nimeona Waarabu wepesi tu hawa. Ahli wepesi sana, wepesi sana. Yaani wote leo wamekutana.
Labda wabadilike.
Simba amecheza kwa rekodi tu, lakini hawa ni wepesi.
Ah, sawa.
Yeah.
Shukrani.
Asante.